Ya, naitwa Celestine the Creator, ukipenda niite Mr. Motivator. Ya, tunaendelea na episode yetu namba 8 na tunaingia kipengele anasema acha kujilinganisha na watu wengine. Ya, leo tumekuwa binadamu leo tumekuwa tuna tabia moja kwamba tunajilinganisha na watu wengine. Ya. Hii hadithi nimeanza kuiona kutoka kwenye nikiwa nakuwa niko mdogo kabisa, nianza kuwa nasoma Biblia kipindi hicho nilikuwa naangalia kuna mfano mmoja wa mtoza ushuru na Mfarisayo. Mfarisayo alienda hekaluni kusali. Alipofika pale, baada ya kumuomba Mungu maombezi yake, alianza kumponda mtoza ushuru. Bwana, naomba unibariki mimi, mimi sio kama yule mtoza ushuru, mimi sio vile. Anafanya moja, mbili, tatu, akaponda pale. Mambo mengi aliongea, mambo mengi sana. Baada ya kuja kujiombea yeye kwa baraka zake kwa Mwenyezi Mungu, alienda kumsema mtoza, mimi sio kama mtoza ushuru, mimi sifanyi kama yule, yule ana dhambi, anafanya vile vile. Mambo mengi ameongea, ukienda kusoma kwenye Biblia utaona hapo nani. Lakini tunarudi kwa mtoza ushuru. Alipofika pale alimwambia Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Ya, kwa hiyo moja kwa moja kipindi kile Biblia inafundisha kwamba mtoza ushuru alipata maombi yake, alienda kwa sababu hakufanya comparison yoyote katika maisha yake na yule Mfarisayo. Yeye alienda pale, alitubu makosa yake. Kwa hiyo Biblia toka kipindi kile Biblia inatuonyesha kwamba tuache kujilinganisha na watu wengine. Watu wengi leo tunakosa baraka za Mwenyezi Mungu, tunakosa vitu vyetu vingi kwa sababu ya kujilinganisha. Unataka kuishi kama jirani yako akifanya hiki na unataka kuishi. Nataka nirudie hapa kwamba kuiga sio kitu kibaya, lakini acha kujilinganisha. Acha kujilinganisha kwa sababu kujilinganisha pia kuna kufanya mtu inapandikiza mtu chuki ya kujilinganisha. Nakumbuka hadithi ya Cain na Abel pia kwenye Biblia hivyo hivyo pia. Cain alimuua ndugu yake Abel kwa sababu ya kujilinganisha. Sadaka aliyotoa ya Abel ilipokelewa kuliko yake, akaona wivu. Kwa hiyo leo binadamu wengi tumefocus sana katika kujilinganisha. Huyu ana nini? Huyu ana sura nzuri, yule ana nini? Mimi sina hiki, mimi sina kile, oh sijui na nini. Vitu vingi ambavyo unapoteza muda mwingi. Kwa hiyo unapoenda kumalizia huu mwaka kwamba tuache kujilinganisha. Tunapoenda kuingia mwaka mpya, tuache kujilinganisha na watu wengine. Tuanze kufocus na baraka zetu ambazo Mungu ametupa. Yaani jinsi vile ulivyo, kila mmoja Mungu ameweka kitu cha kwake ndani yake. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba ana kitu, ana uwezo fulani ndani yake. Mimi nakataa kwamba hata ninapokuwa naongea na wanafunzi wangu nawaambia kila mmoja Mungu ameweka kitu ndani yako. Jichunguze, wewe una kitu gani? Ya, unaweza ukamsifia nyani kwenye kupanda miti, lakini nyani wewe ukienda kumweka kwenye maji hamna kitu ambacho anakifanya, utamcheka. Ya, kwa hiyo wewe unachoenda pale unaenda kutaka unamfananisha labda kwa mfano unataka kumlinganisha samaki na nyani hapo, ukimchukua samaki ukaenda kumweka kwenye mti apande mti, utamwonea huruma, hawezi kufanya hicho kitu. Lakini pia ukienda kumchukua nyani ukamweka majini, hawezi pia kusurvive na hawezi kufanya yale makeke yake. Kwa hiyo kila mmoja ana sehemu yake. Kwa hiyo tuache kujilinganisha. Acha kujilinganisha na huyo mtu ambaye unamuona leo labda ana pesa nyingi. Wewe kimbia kimbia mbio zako. Jitafute mdogo mdogo, jitafute, labda bado hujajipata. Na wewe Mungu atakupa hizo pesa. Kwa kuna mtu anaanza leo biashara, labda biashara ndogo tu, anaanza tena anaanza kuangalia upande wa pili, duka la pili, anaanza kuumia kwa sababu ya kujilinganisha. Yule mbona ana vitu vingi? Hapana, huyu ameanzaje? Huyu anafanya nini? Kwa hiyo tuache kujilinganisha. Tunaondoa baraka zetu. Watu wengi leo wanaumwa, wengine wamepata magonjwa na nini kwa sababu wanataka kujilinganisha na watu wengine. Kwa mfano mimi kitu ninachofanya hapa, ningetaka kuanza kujifananisha na kina nani, kina kaka zangu, kina Eric Shigongo, labda kina Joel Nauka. Wao wameanza, Joel Nauka na miaka kama ambaye sasa amekuwa ana miaka kama 10 hivi. Mimi ndo kwanza naanza. Unataka uwe mtu fulani. Haiwezekani, haiwezekani. Acha kujilinganisha na watu. Acha kujilinganisha. Mimi ukuta mtu anakaa, mimi analalamika, mimi na yule jamaa, mimi na sura mbaya, mimi si hivi, mimi vile. Wewe alikwambia una sura mbaya nani? Na sura mbaya ina shida gani? Yaani kuna vitu mtu anajilinganisha na watu. Sisi tuko tofauti, binadamu wote tuko tofauti. Tuko tofauti. Yaani kama wewe unajiona handsome, kuna handsome zaidi yako. Na kama wewe unajiona mbaya, basi kuna mbaya zaidi yako. Kwa hivyo hivyo unavyozidi kwenda, unaona una akili, kuna mtu mwenye akili zaidi yako. Penda cha kwako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Penda cha kwako.
Love yours, kipende cha kwako. Kuna watu leo katika maofisini tunachukiana kwa sababu kuna mtu ana uwezo anakuzidi, labda unaanza kumchukia mtu, unaanza kumuona kama mtu afai, unamuongelea uongo. Sio vizuri, unaondoa baraka zako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo kuna mtu anatembea vile nanili kwa sababu anataka kuwa kama mtu fulani, unataka kuwa kama kiongozi fulani. Sawa, tumesema, nasema tena hapa, hatukatai kuiga, lakini acha kujilinganisha, kwa sababu kuna watu sababu ya kujilinganisha wakafanya vitu vingine vibaya, kuwachongea wenzao, kuwasema wenzao vibaya, ili wao tu waonekane apande pale. Hauwezi kupanda kistaili hiyo. Acha hizo, tuache hizo tabia. Leo tunapovuka mwaka mpya, kaka, dada, mdogo wangu, mzee wangu, tuache kujilinganisha. Kimbia, kimbia mbio zako. Kila mmoja ana spidi yake. Kimbia mbio zako wakati bado upo. Mungu bado anatupenda na sisi bado tuna vitu vile vya kufanya. Ya, acha kujilinganisha na watu. Acha kujilinganisha na watu ambao hujui amepataje hicho kitu chake ambacho ananilii. Ya, tumia uwezo wako mdogo ambao Mungu amekupa ufanye uwe mkubwa. Ya, leo unaendesha sijui gari gani ambayo bado unaona mimi nataka nifike kule. Endelea kupambana. Endelea kufanya kazi zako. Kama ulikuwa unalima eka 2, anza kulima eka 10, endelea na Mungu atakusaidia. Ila acha kujilinganisha. Acha kujilinganisha na watu wengine. Tujilinganishe kwa uzuri, kwamba mimi nataka kufikia yale mafanikio. Siwezi kujilinganisha mimi si niko hivi, mimi niko vile. No, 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 no. Tuache kujilinganisha kwa ubaya, kwanza kuwa na chuki ya, kwa sababu utaondoa furaha yako. Ukianza kujilinganisha sana mpaka mtu baadaye unapoteza furaha. Jirani yangu ana kile pale, mimi sina hiki hapa, yule pale ana hiki, yule amevaa, akivaa anapendeza, mimi nikivaa siko hivi. Kuna watu sasa wanajilinganisha mpaka miili, mpaka watu wanaenda kufanya surgery sababu ya kujilinganisha na watu. Baadaye unakuta surgery zile zinafeli, mtu anakuja anaanza kuwa na majuto maishani. Tunawaona, hatuwezi kuwataja kwa sababu sio vizuri kumtaja mtu, lakini tuache kujilinganisha mpaka miili. Mungu ametupa miili yetu ndio hii, ametupa sura zetu ndio hizi hizi. Ya, tujipende wenyewe, tufurahie wenyewe. Ya, na tutakuwa watu wazuri kabisa, lakini tuache kujilinganisha, huyu ana hiki, yule pale ana kile, labda mimi na sauti fulani sio nzuri, imba. Kuna watu walikuwa wana sauti zao akina Remmy Ongala, walikuwa na sura zao mbaya, lakini walifika na alioa mwanamke mzuri tu. Ya, kwa nini usiwe wewe? Ya, kwa hiyo tuache kujilinganisha na tukakosa furaha. Wanasema kujilinganisha ni mwizi wa furaha yako. Kwa hiyo acha kujilinganisha, acha kujilinganisha. Leo watu wengi wanakuta mtu anaingia kwenye ma Instagram kuanza kujifananisha na mtu maisha ya mtu, maisha kwenye mtu kwenye maisha ya kwenye mitandao. Hey, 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 tuache hayo mambo. Ya, twende tukimbie mbio zetu na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Naitwa Selestine the Creator, hapa ukipenda niite Captain Tanzania. Ya, tuko pamoja.